Fikiria sayari kubwa kiasi kwamba dunia zaidi ya 1000 zinaweza kutoshea ndani yake. Sayari yenye dhoruba kali ambayo imekuwa ikiendelea kwa mamia ya miaka bila kukoma. Sayari yenye mvuto mkubwa kiasi kwamba inaweza kubadilisha njia za kometi na asteroidi zinazokatiza mfumo wa jua. Na sayari inayozungukwa na zaidi ya miezi 95. Warumi waliita sayari hiyo Jupiter kwa heshima wa mungu wao mkuu. Katika Kiswahili, sayari hii inajulikana kama Mshtarii. Mshtarii ni kubwa kiasi kwamba sayari zote zingine katika mfumo wa jua zingeweza kuunganishwa pamoja, bado haziwezi kufikia uzito unaolingana na uzito wake. Ni sayari kubwa zaidi inayozunguka jua. Na bila uwepo wake, huenda historia ya dunia ingekuwa tofauti kabisa. Baadhi ya wanasayansi wanaamini kwamba mvuto wake mkubwa umekuwa kama ngao inayopunguza baadhi ya migongano ya asteroidi na kometi kuelekea sayari za ndani ya mfumo wa jua. Ingawa wakati mwingine unaweza pia kubadilisha njia za baadhi ya miili hiyo. Kwa hiyo, swali kubwa ni hili. Je, Mshtarii ni mlinzi wa dunia au ni tisho linalojificha? Karibu kwenye Afrika Imara, na leo tutaichunguza sayari kubwa zaidi katika mfumo wa jua na kufichua siri zinazoifanya kuwa mojawapo ya maajabu makubwa zaidi ya anga. Mshtarii ni sayari ya tano kutoka kwa jua. Kwa wastani, ipo umbali wa takriban kilomita milioni 778 kutoka kwenye jua. Kipenyo chake ni kikubwa, karibu kilomita 143,000, yani mara 11 zaidi ya kipenyo cha dunia. Kwa ujazo, zaidi ya dunia 1300 zinaweza kutoshea ndani yake. Lakini pamoja na ukubwa huo wote, Mshtarii huzunguka kwa kasi kubwa ya ajabu. Siku moja huko huchukua chini ya saa 10 za dunia. Hii ndio siku fupi zaidi kati ya sayari zote katika mfumo wa jua. Mzunguko huo wa haraka husababisha sayari hii kubonyea kidogo kwenye ncha zake na kutanuka katikati. Kwa hiyo, Mshtarii si duara kamili. Sayari hii iliumbwaje? Ili kuelewa hilo, lazima turudi nyuma takriban miaka bilioni 4.6. Wakati huo jua ilikuwa changa, ikizungukwa na wingu kubwa la gesi na vumbi. Wanasayansi wanaamini kwamba Mshtarii ilikuwa miongoni mwa sayari za kwanza kabisa kuundwa kwenye mfumo huu wetu wa jua. Uliundwa ndani ya miaka milioni chache tu za mwanzo wa mfumo wa jua. Kwanza ulijikusanyia kiini kizito cha miamba na barafu. Kisha mvuto wake ukaanza kuvuta kiasi kikubwa cha hidrojeni na heliamu kutoka kwenye wingu lile la jua. Kwa muda mfupi, sayari ile ikawa jitu. Na kwa sababu iliundwa mapema na ukawa mkubwa hivyo, mvuto wake ulianza kuathiri jinsi sayari zingine zilivyoundwa na mahali ambapo vitu vyote vya angani vilipoishia kwenye mfumo wetu wa jua. Kwa maneno mengine, Mshtarii haukuwa tu sayari iliyozaliwa ndani ya mfumo wa jua. Ulisaidia kutengeneza mfumo mwenyewe. Lakini ushawishi wake huenda ulienda mbali zaidi. Wanasayansi wengi wa sayari wanaamini kwamba mapema kabisa Mshtarii haukubakia mahali pamoja. Wanafikiri kwamba ulihama, ukasongea karibu na jua kwanza, kisha ukarudi tena nje. Wazo hili linajulikana kama dhana ya Grand Track. Kwa kuwa bado ni eneo linalochunguzwa, tunalitaja kama dhana inayoongoza, wala sio yenye ukweli uliothibitishwa kikamilifu. Ikiwa ni kweli ilifanyika, basi safari hiyo ya Mshtarii huenda ilibadilisha kila kitu. Huenda ilizuia mihiri kuwa kubwa zaidi. Huenda ilitengenezea ukanda wa asteroidi. Na huenda ilipanga mahali ambapo sayari za ndani ikiwemo dunia yetu zingeundwa. Fikiria hili kwa makini. Bila Mshtarii, huenda dunia isingewahi kuwa sayari tunayoijua siku ya leo. Kwa sababu ya ukubwa wake, ni rahisi kudhania Mshtarii ni sayari ngumu kama mwamba. Ila ukweli unashangaza kuliko unavyodhania. Kwenye sayari hii Hakuna sehemu ya kusimamia. Mshtarii si sayari yenye uso mgumu kama dunia au Mirihi. Ni sayari kubwa ya gesi. Sehemu kubwa ya muundo wake ni hidrojeni na heliamu, gesi zile zile zilizounda jua. Kadri unavyozama ndani yake, shinikizo huongezeka sana. Gesi hubadilika hatua kwa hatua na hukua vimiminika vilivyobanwa kwa shinikizo kubwa. Wanasayansi wanaamini kwamba ndani kabisa kuna tabaka la hidrojeni ya metali, hali ya kipekee ambapo hidrojeni huanza kuendesha umeme kama metali. Ndani zaidi huenda kukawa na kiini chenye miamba na barafu nzito, ingawa ukubwa na muundo wake bado zinachunguzwa. Kwa hivyo, kama ungejaribu kutua Mshtarii, usingeweza kutembea juu ya ardhi. Ungezidi kuzama kwenye tabaka huku shinikizo na joto zikiongezeka mpaka chombo chako kishindwe kuvihimili. Pamoja na muundo huo unaofanana na wa jua, kuna swali ambalo huwashangaza wengi. Je, Mshtarii unaweza kuwa nyota? Kwa sababu umeundwa hasa na hidrojeni na heliamu, baadhi ya watu hudhani kwamba ni jua lililoshindwa kuwaka. Lakini ukweli ni tofauti kidogo. Ingawa muundo wake unafanana kwa kiasi kikubwa na wa jua, uzito wake hautoshi kuanzisha muunganiko wa nyuklia unaozalisha mwanga na joto katika nyota. Kwa makadirio ya kisayansi, Mshtarii ingehitaji kuwa na uzito mkubwa zaidi kwa makumi ya mara, takriban mara 80, ndipo ingeweza kuanza kuchoma hidrojeni kama nyota ndogo. Kwa hiyo, utaendelea kubaki kuwa sayari na si jua la pili. Ingawa si nyota, Mshtarii una siri ya kustajabisha. Sayari hii hutoa joto zaidi kuliko inayopokea kutoka kwa jua. Sayari hii hung'aa kwa joto yake yenyewe, lakini joto hilo halitoki kwenye muunganiko wa nyuklia kama wa jua. Sehemu yake ni joto lililobaki tangu kuumbwa kwake mabilioni ya miaka iliyopita, na sehemu nyingine hutoka kwa Mshtarii kujikaza kitaratibu, mkazo unaozalisha joto zaidi. Hili huenda ndilo linalochochea hali ya hewa ambayo ni kali ndani yake. Ndio maana licha ya kukua mbali sana na jua, angahewa lake halitulii kamwe. Ukitazama Mshtarii, jambo la kwanza utakaloliona ni mistari. Mistari ya rangi inayozunguka sayari nzima. Na huenda ukajiuliza, mistari hiyo ni nini hasa? Ni mikanda mikubwa ya mawingu. Kanda nyeupe ni maeneo ambapo gesi yenye joto inapanda juu. Mikanda nyeusi na kahawia ni maeneo ambapo gesi inashuka chini. Na jambo la ajabu ni mikanda hii inayopakana husogea kwa upande tofauti kabisa. Mmoja kuelekea mashariki, mwingine kuelekea magharibi kwa kasi ya mamia ya kilomita kwa saa. Hii ndiyo ilimpa Mshtarii mwonekano wake wa mistari mizuri. Vyombo vya anga vimegundua pia radi zenye nguvu zaidi kuliko za duniani ndani ya mawingu hayo. Na pale mikondo hii mikubwa inapokutana ndipo dhoruba kali huzaliwa. Pengine jambo linalotutambulisha Mshtarii kuliko yote ni dhoruba yake kali. Inajulikana kama Great Red Spot. Hii ni dhoruba kubwa inayozunguka yenyewe kwa kasi kubwa. Imeendelea kuonekana kwa angalau karne kadhaa tangu wanaastronomia wa kale waanze kuiandika katika rekodi zao. Ingawa imekuwa ikipungua kwa taratibu katika miongo ya hivi karibuni, bado ni kubwa zaidi kuliko dunia. Upepo ndani ya dhoruba hii unaweza kufika mamia ya kilomita kwa saa. Hakuna dhoruba ya aina hiyo duniani inayoweza kudumu kwa muda huo. Sababu ni moja, kwamba Mshtarii hauna uso mgumu unaweza kupunguza nguvu za dhoruba kama ilivyo hapa duniani. Kwa hivyo, mifumo ya upepo inaweza kuendelea kwa muda mrefu sana kwenye sayari hii. Na je, ulijua kwamba Mshtarii pia una pete? Watu wengi huamini kwamba pete zinapatikana kwenye zohali pekee. Lakini ukweli ni kwamba Mshtarii una mfumo wake wa pete nyembamba sana.
Pete hizi ziligunduliwa mwaka wa 1979 na chombo cha anga cha Voyager 1. Tofauti na pete za Zohali ambazo zinang'aa na kuonekana kwa urahisi, pete za Mshtarii ni hafifu sana na zinaundwa hasa na chembe ndogo za vumbi zilizotokana na migongano ya vimondo vidogo kwenye baadhi ya miezi yake. Kutokana na udogo wake, haziwezi kuonekana kwa macho ya kawaida au kwa darubini nyingi ndogo. Mbali na ukubwa wake, Mshtarii pia una uga mkubwa wa sumaku. Uga huo ni wenye nguvu zaidi kuliko wa dunia. Unanasa chembe zenye chaji na kuunda mazingira ya mionzi mikubwa inayoweza kuharibu vifaa vya kielektroniki na kuhatarisha maisha ya wanadamu. Ndio maana kutumia vyombo vya anga karibu na Mshtarii kunahitaji teknolojia maalum za kujikinga dhidi ya mionzi hiyo. Na uga huo mkubwa wa sumaku hutoa zawadi ya kuvutia, taa za anga au aurora. Duniani tunaziona kama taa za kaskazini au kusini zinazong'aa angani. Lakini aurora za Mshtarii ni zenye nguvu zaidi kuliko zote katika mfumo wa jua. Ni angavu na kubwa mara mamia kuliko zile za dunia na hazizimiki kamwe. Sehemu ya nishati yake hutoka katika mwezi wake wa Io unaorusha chembe zinazonaswa na uga wa sumaku. Ni mojawapo ya maonyesho mazuri zaidi ya nuru katika mfumo mzima wa jua. Tulianza na swali la je, Mshtarii ni mlinzi au tisho kwetu? Kwa sababu ya uzito wake mkubwa sana, Mshtarii huathiri mwendo wa maelfu ya asteroidi na kometi zinazopita katika mfumo wa jua. Wakati mwingine huvuta baadhi yao na kuwafanya wagongane nao. Wakati mwingine hubadilisha njia zao na kuwazuia kufika kwenye sayari za ndani kama dunia. Mfano maarufu zaidi ulitokea mwaka wa 1994. Kometi iliyoitwa Shoemaker-Levy 9 ilivunjika vipande kadhaa na hatimaye kugongana na Mshtarii. Migongano hiyo ilisababisha milipuko mikubwa iliyoacha alama kubwa kwenye angahewa la sayari hiyo zikidumu kwa miezi kadhaa. Kwa mara ya kwanza katika historia ya kisasa, wanadamu walishuhudia moja kwa moja mgongano mkubwa kati ya sayari na kometi. Ndio maana baadhi ya wanasayansi humuita mlinzi wa mfumo wa ndani wa jua. Hata hivyo, picha hii si rahisi hivyo. Katika baadhi ya mazingira, mvuto huo unaweza pia kusogeza baadhi ya asteroidi kuelekea ndani ya mfumo wa jua. Kwa hiyo, Mshtarii unaweza kuwa mlinzi katika baadhi ya matukio na mchangiaji wa hatari katika mengine. Hii ndiyo sababu nafasi yake katika historia ya dunia bado inaendelea kuchunguzwa. Lakini huenda siri kubwa zaidi ya Mshtarii hazipo kwenye sayari zenyewe, zipo kwenye miezi inayozunguka. Hadi sasa, zaidi ya miezi 90 imegunduliwa ikizunguka sayari hii. Miongoni mwa hiyo kuna minne ambayo ni maarufu sana. Kuna Io, Europa, Ganymede na Callisto. Miezi hii iligunduliwa mwaka wa 1610 na mwanaastronomia Galileo Galilei kwa kutumia darubini. Ugunduzi huo ulionyesha kwamba sio kila kitu kinazunguka dunia, jambo lililobadilisha uelewa wa binadamu kuhusu mfumo wa jua. Io ni ulimwengu wenye volkano nyingi zaidi. Nguvu ya mvuto wa Mshtarii huvuta na kubana mwezi huu kila mara na husababisha joto kubwa ndani yake. Matokeo yake ni milipuko ya volkano inatokea mara kwa mara. Lakini mwezi unaowavutia zaidi wanasayansi ni Europa. Kutoka nje, Europa imefunikwa na tabaka nene la barafu. Lakini chini ya barafu hilo, ushahidi unaonyesha kwamba kuna bahari kubwa ya maji ya chumvi. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kuwa bahari hiyo inaweza kuwa na maji mengi kuliko bahari zote za dunia zikiunganishwa pamoja. Na si Europa pekee, Ganymede na Callisto nazo zinaweza kuficha bahari chini ya tabaka za barafu. Na mahali penye maji, swali hujitokeza tena. Je, kuna maisha?
Mpaka leo hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa viumbe hai Europa. Lakini uwepo wa maji, nishati na kemikali muhimu umeifanya kuwa mojawapo ya maeneo yenye matumaini makubwa ya kutafuta uhai nje ya dunia. Ndio maana misheni mpya za anga zinaendelea kuichunguza kwa karibu. Kwa miaka mingi, wanadamu wamepeleka vyombo kadhaa vya angani kuelekea Mshtarii. Pioneer na Voyager vilitoa picha za kwanza za karibu. Galileo ilizunguka sayari hii kwa miaka kadhaa na kutuma taarifa nyingi muhimu. Na mwaka wa 2016 chombo kiitwacho Juno kiliingia kwenye mzunguko wa Mshtarii. Juno kilirushwa mwaka wa 2011 na kufika baada ya safari ya karibu miaka 5. Hata kwa teknolojia ya kisasa, safari kuelekea Mshtarii ni ndefu zaidi kuliko safari ya kuelekea Mirihi. Juno imetusaidia kuelewa muundo wake wa ndani, uga wake sumaku na tabia za angahewa lake kwa undani zaidi. Kila misheni imeongeza kipande kipya kwenye fumbo la sayari hii kubwa. Kando na haya yote, kuna swali ambalo watu wengi hujiuliza. Je, binadamu wanaweza kuishi Mshtarii? Jibu ni hapana. Kufikia karibu nao inawezekana, lakini kutua juu yake kwa uelewa wa sasa wa kisayansi haiwezekani. Mshtarii hauna uso mgumu wa kujenga makazi. Shinikizo na joto ndani yake ni kubwa mno, na mionzi inayozunguka ni hatari kwa maisha ya binadamu. Lakini baadhi ya miezi yake, hasa Europa na Callisto, huenda siku moja ikawa maeneo ya utafiti wa muda mrefu. Kadri tunavyoendelea kuchunguza anga, ndivyo tunavyogundua kwamba Mshtarii si sayari kubwa tu, ni kama mfumo mdogo wa jua ndani ya mfumo wetu wa jua. Una miezi mingi, una uga mkubwa wa sumaku na aurora zisizozimika, una dhoruba zinazodumu kwa karne na una siri ambazo bado hazijafumbuliwa. Lakini siku moja roboti zitafika kwenye bahari iliyofichwa chini ya barafu ya Europa, na labda zitagundua kwamba maisha si zawadi ya dunia pekee. Huenda tusiwahi kutembea juu ya Mshtarii kwa sababu hakuna ardhi ya kutembelea. Lakini kila picha tunayopokea kutoka kwake hutukumbusha jambo moja: ulimwengu ni mkubwa kuliko tunavyojua, na kila siri tunayofumbua hutufundisha kwamba bado tuko mwanzoni kabisa mwa safari ya kuelewa ulimwengu. Pengine mfalme wa sayari zote hajatusubiri ili tuishi juu yake. Huenda ametusubiri ili kutufundisha jinsi ulimwengu ulivyoanza. Asante kwa kujiunga nami kwenye safari hii ya ajabu. Kama umejifunza jambo jipya leo, usisahau kupenda video hii, kujiunga na Afrika Imara na kushiriki video hii. Kwa sababu kadri tunavyozidi kujifunza kuhusu anga, ndivyo tunavyozidi kuelewa thamani ya sayari moja ndogo tunayoita nyumbani.